Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na kile ambacho kimeweza kujiri kutoka ndani ya klabu ya soka ya Simba Sports Club siku ya leo kuhusiana na beki kitasa HENNOCK Inonga Baka Varane, ambapo sote tunafahamu HENNOCK Inonga Baka Varane ni mchezaji wa klabu ya soka ya Simba ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba msimu wa mwaka 2021 2022, ambapo beki huyu alijiunga na klabu ya soka ya Simba akitokea DC Motema Pembe ya pale nchini DR Congo. Wakati HENNOCK Inonga Baka Varane anajiunga na klabu ya soka ya Simba, ni miongoni mwa nyota ambao kwa upande mwingine Simba waliweza kufurahishwa na kiwango ambacho aliweza kukionyesha beki huyu wa katikati kutokea Kongo. Na ikumbukwe miongoni mwa mafanikio makubwa ambayo Inonga ameyapata akiwa na klabu ya soka ya Simba ni kushiriki michuano mikubwa ligi ya mabingwa barani Afrika, tena kufika mpaka hatua ya robo finali na kushiriki michuano ya African Football League. Kwa mara ya kwanza Inonga amefanikiwa kucheza michuano ya African Football League akiwa na klabu ya soka ya Simba. Bila kusahau HENNOCK Inonga Baka Varane ni mchezaji ambaye aliweza kuitwa katika timu ya taifa ya DR Congo akiwa ni miongoni mwa wachezaji wachache kutokea katika bara hili la Afrika akiwa na kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Kwa hiyo Simba imekuwa ni sehemu sahihi kwake yeye kuweza kuonekana zaidi katika timu ya taifa na kuweza kufanikiwa kushiriki michuano ya AFCON. Sasa habari kufikie beki huyo ambaye alijiunga na klabu ya soka ya Simba na kusaini kandarasi ya kuitumikia klabu ya soka ya Simba miaka 4. Sasa fahamu nyota huyu mkataba wake kwa upande mwingine kwa sasa umebakia mwaka mmoja na klabu ya soka ya Simba, lakini tayari ameshaanza kuonyesha swala la utovu wa nidhamu ikiwa tayari amekaa Simba kwa kipindi cha misimu mitatu. Sasa habari kufikie ni kwamba kwa upande mwingine mchezaji huyu kwa sasa ameondoka katika kambi ya Simba Sports Club na kwenda nchini Ufaransa, ambapo taarifa za ndani kabisa zinadai ni kwamba Inonga hayuko katika mawasiliano mazuri ama hayuko sawa na viongozi wa klabu ya soka ya Simba. Sababu ambazo zinamfanya Inonga kutokuwa sawa na viongozi wa Simba ni kwamba nyota huyu anataka kuondoka Simba kwa sababu amepata ofa katika vilabu vikubwa hapa barani Afrika. Miongoni mwa vilabu ambavyo vinatajwa kuinasa saini ya mchezaji huyu ni klabu ya soka ya AS FAR Rabat ya pale nchini Morocco, ambapo klabu hii inanolewa na kocha wa zamani wa Yanga Mohamed Nasri Nabi sambamba na Bernard Morrison, ndiko klabu ambayo anaichezea. Kwa hiyo klabu hii iliweza kumfanikiwa kumshawishi Inonga kuweza kujiunga na klabu hiyo katika performance kubwa ambayo alionyesha katika michuano mikubwa ya AFCON. Na mara baada ya Inonga kurejea katika michuano mikubwa ya AFCON, tunaona kiwango chake na Simba kimekuwa kiwango ambacho si kizuri, na watu wengi walitarajia kukimuona Inonga wa AFCON akicheza katika klabu ya soka Simba, lakini Inonga amekuwa ni mchezaji ambaye anafanya makosa ya mara kwa mara. Habari za ndani kabisa ni kwamba Inonga moyo wake upo katika klabu ya FAR Rabat, lakini kimwili yupo Simba Sports Club. Kwa hiyo tunaona kwa upande mwingine ndio maana imeshindwa kumfanya mchezaji huyu kuweza kucheza vizuri na kuonyesha performance kubwa. Tunashuhudia Inonga alipata majeraha na mara baada ya kuumia katika mchezo wa Simba ambao alicheza dhidi ya Tanzania Prisons, basi kwa upande mwingine tunaona nyota huyu aliweza kupona na kurejea katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi, lakini ameonekana kuto kupata nafasi na nafasi yake anacheza Kennedy Juma. Kwa hiyo tunaona hili nalo limemchagiza nyota huyu kuondoka katika kambi ya Simba na kuelekea pale katika nchi ya Ufaransa. Kwa hiyo habari za ndani kabisa ni kwamba Inonga anashinikiza kuondoka katika klabu ya soka ya Simba katika dirisha hili kubwa la usajili. Sasa viongozi wa Simba walichokifanya ni kwamba mara baada ya beki huyu kuondoka, kwa sababu bado ana mkataba na klabu ya soka ya Simba wa mwaka mmoja, Inonga alichoambiwa ni kwamba kama kuna klabu inamtaka basi wakae mezani wafanye biashara, kwa sababu yeye Inonga bado ni mchezaji wa Simba na ana mkataba na Simba. Kwa hiyo kama anataka kuondoka Simba, basi hiyo klabu ambayo inamtaka wakae mezani wafanye biashara katika ule mkataba wake wa mwaka mmoja ambao umesalia. Lakini Inonga yatoshinikiza, anataka avunje mkataba aondoke kama mchezaji huru, kitu ambacho Simba wao hawakitaki kwa sababu wanataka kupata faida kutoka kwa mchezaji huyu. Kwa hiyo ndio hiko ambacho kinaonekana kuvutana baina ya viongozi wa Simba na HENNOCK Inonga Baka Varane, na imempelekea mchezaji huyu kuondoka katika kambi ya Simba na kuelekea nchini Ufaransa. Za ndani kabisa ni kwamba tayari mchezaji huyu alishasaini klabu ya soka ya AS FAR Rabat. Kwa hiyo Tunaona ni mvutano mkubwa baina ya Inonga na klabu ya soka ya Simba. Tuambie eneo la comment kwa hiki ambacho Inonga anakifanya ndani ya klabu ya soka ya Simba. Nini maoni? Nini mtazamo? Ka comment eneo la comment na sisi tutakuja kuyasoma maoni yako.